Yes, ratiba ya ligi ya soka ya Tanzania bara tayari imekwisha tolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Ligi itaanza tarehe 15, mambo yako hivyo, raundi ya kwanza ligi ya soka ya NBC, ambapo tarehe 15 Agasti mwezi huu mwaka 2023 Ihefu atacheza dhidi ya kikosi cha Geita Gold FC Highland Estate pale, lakini Namungo atacheza na JKT Tanzania Majaliwa Stadium pale, lakini Dodoma Jiji FC watacheza na Coastal Union CCM Jamhuri pale, lakini tarehe 16 Mashujaa watacheza dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar Lake Tanganyika, lakini Azam FC watacheza na Kitayosce Azam Complex pale. Tarehe 17 Mtibwa Sugar watacheza dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club Manungu Stadium, lakini Agasti 22 Singida Fountain Gate kutoka Singida watacheza dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison Liti Stadium pale Singida, lakini pia Agasti 23 Young Africans Sports Club watacheza dhidi ya kikosi cha Kino Boys KMC FC kwenye uwanja wa Azam Complex. Hii ni ratiba ya mwezi Agasti ya mwaka 2023. Mambo yakoje kunako mwezi Oktoba? Ni kwamba Almas Kasongo ameweza kutanabaisha kuhusiana na Simba Sports Club, lakini kabla ya hapo ni kufahamishe kwamba siku ya tarehe 5 Novemba kitaumana pale Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club itacheza dhidi ya kikosi cha Young Africans. Sasa Almas Kasongo ameweza kutanabaisha kwamba Simba Sports Club wenyewe wameondolewa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ya kucheza kwenye michezo kadhaa, ambapo Oktoba 20 hadi Novemba 21 wametolewa kwenye ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hivyo kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 21 basi Simba haitakuwa na mchezo wote wa ligi kuu kutokana na ile michezo basi ya Super League ambayo bila shaka itaanza mwezi Oktoba. Kwa hivyo kwa mujibu wa Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi TPLB ameweza kutanabaisha kwamba ameweza kuwasiliana na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kushiriki michuano ya Super League. Kwa hivyo wameambiwa waondoe kwenye ligi ya soka ya Tanzania bara. Mambo yako hivyo kutokana na Super League, Simba Sports Club haitacheza michezo wote kuanzia tarehe hiyo ambayo nimekufahamisha hapo. Karibu sana, ungana nasi hivi sasa, hakikisha unaendelea kutufuatilia, subscribe.